Ambapo Umoja wa Mataifa umetoa ombi kwa wahisani katika mataifa tofauti na mashirika kutoa mchango kufikia kiwango cha shilingi bilioni 17 za Kenya kuweza kukabiliana na ukame unaokumba maeneo ya kaskazini mashariki, haswa kwa jamii za kuhamahama. Ni kuambua na maelezo kamili.
Watafiti wanasema nusu ya kaunti 47 za Kenya zimeathirika na ukame, na sana kaunti za kaskazini mashariki. Ikiwa ni mwaka wa tatu sasa taifa la Kenya likikosa mvua ya kusitiri maisha ya jamii nyingi zinazotegemea kilimo. Jamii hizi zimeachwa taabani huku zikining'inia katika mikono ya wafadhili. Umoja wa Kimataifa na washikadau wake kwa ushirikiano na serikali ya Kenya umeachwa bila jibu ila kutoa ombi kwa mataifa jirani na dunia nzima kutoa mchango wa dharura kumaliza janga hili la ukame angalau kwa kisehemu kilichosalia cha mwaka 2017. Wanasema taifa la Kenya linahitaji angalau bilioni 17.
Identified and remember, there's one of the worst droughts that have faced this country in the recent decades.
Serikali ilihitaji bilioni 21 kutatua tatizo hili la ukame kuanzia mwezi Novemba mwaka 2016 hadi mwezi Julai mwaka 2017.
The challenge was that in August till November last year, we were dealing with about 1.3 million people affected by the drought. That figure has gone to 2.7 million.
It is so difficult to know at the moment how many animals have died because most of the cattle are spread all over the place.
Bilioni hizi 17 zitatumika kati ya Wakenya milioni 2.6 wanaoangamizwa na baa la njaa katika kaunti za Turkana, Marsabit, Mandera, Tana River na kaunti zingine zilizoathirika.
We know that we don't have adequate or enough food in those parts of our country, but no death has been reported because of lack of food.
Yanayowahangaisha Wakenya na hasa waathiriwa wa janga la ukame ni ukosefu usalama wa chakula, ukosefu wa maji, chipuko la magonjwa, magonjwa ya ukosefu wa lishe bora na kupoteza mifugo kutokana na njaa. Nicholas Mbua, KTN News, Nairobi.